Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah bilbirri maruf wa bilihsani maluf wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin karimun sharif wa ala alihi wa sahbihi wa man bihadihi alif. Ama ba'du, tuko katika mada wema wa kukinga, wema wa kulinda, wema wa kuhifadhi. Wema ni ngome yako, wema ni kinga chako. Tenda wema kisha achia Mungu. Ndio Waswahili hukwambia Mungu hakopeshwi, Mungu hakopeshwi. Huwezi kuwa umemfanyia Mungu wema naye asikulipe. Tenda wema uende zako, usirudi nyuma. Tenda wema, usiangalie kilichokuwa nyuma yako. Fanya uzuri, utavuna mazuri. Na hii imetokana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, sanai'ul ma'rufi taqi masari'a sui. Kwa sanai'ul ma'rufi, matengenezo, matendo ya wema, taqi hukinga, hukulinda, hukuhifadhi, masari'a sui, kupatikana na mabaya. Mabaya hayakupati, mabaya hayakukurubii, kwa kuwa wewe umetenda wema. Mungu hukupa hifadhi na Mungu hukupa usalama. Na hii ni hadithi iko katika At-Targhib wa Tarhib, imetajwa hadithi hii na imesahihishwa na baadhi ya wanazuoni na wengine kwamba ni hasan. Kwa kuwa fanya mema, ukifanya wema basi wema kama ule utakukinga wewe na mambo mabaya. Toa sadaka, na sadaqatu sirri tutfiu ghadaba rabbi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam atuambia sadaka ya siri yazinya hasira za Mwenyezi Mungu. Hasira za Mwenyezi Mungu yazinywa na sadaka yako ya siri. Mungu akiwa amekukasirikia, ukitoa sadaka Mungu afurahia sadaka yako. Na muumini siku ya Kiyama atakuwa chini ya kivuli cha sadaka yake. Ile sadaka yako ndio itakuwa ni kivuli chako. Kwa hivyo wewe tenda wema, na ukitenda wema, ukitoa, Mwenyezi Mungu kuongezea zaidi, na wapata dua ya malaika, Allahumma ati mufikan khalafa wa ati mumsikan talafa, mwenye kutoa Mungu mpe badali, mwenye kuziwilia mharibie mambo yake. Toa zaka, tahifadhi. Hasinu amwalakum bizakat, hifadhini mali yenu kwa zaka. Wadawu marudhakum bisadaqa, na ikiwa una mgonjwa au ni mgonjwa basi toa sadaka, ule mgonjwa atapata takhfifu, atapata nafuu, atapata dawa, Mungu atakutolea dawa. Wamejaribu watu wangapi wenye magonjwa mbalimbali makubwa, kwa sadaka zao Mungu waletea nafuu. Kwa hivyo wagonjwa hutibiwa kwa sadaka. Hizi sadaka zetu zinasaidia kwa wale wagonjwa kuwapatia nafuu, kando na sababu za Mwenyezi Mungu. Na ndio Uislamu. Na siku zote almutaaddi Khairun wa afdalu min alqasir, amali yoyote ambayo kwamba yamfikia na mwingine ni bora kuliko ile amali ya kufikia wewe. Kuswali tu wewe na kufunga si amali kubwa kama kutoa zaka na kutoa sadaka, kwa sababu inamfikia na mwingine na mwingine na mwingine. Na ndio kuambiwa Sayyidi Abdul Qadir Jilani akasema, kuwashibisha watu 1000 wenye njaa ni bora kujenga misikiti 1000 ya Juma. Kuwashibisha watu 1000 wenye njaa ni bora kuliko kujenga misikiti 1000 ya Juma. Na Mtume akatuambia tena sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man nafasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama, yoyote mwenye kumkunjulia Muislamu na kumuondolea Muislamu kero katika makero ya dunia, Mwenyezi Mungu atamuondolea makero katika makero ya akhira. Mwenzako amekuwa na dhiki, mwenzako amekuwa na matatizo, mwenzako amekuwa na shida, ukamsaidia, shida yake ikamuondokea, dhiki zake zikamuondokea, matatizo yake yakamuondokea, na Mwenyezi Mungu shida zako, taabu zako, matatizo yako ya siku ya Kiyama, na yeye atakuondolea. Waman satara musliman fi dunya au waman satara ala muslimin fi dunya, na yote kumstiri Muislamu katika dunia, satarahu Allahu fil akhirah. Ukimstiri Muislamu, satara musliman, ukimstiri Muislamu, satarahu Allahu yawm alqiyamati, Mungu atakustiri siku ya Kiyama, utapata stara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yassara ala mu'sirin, umemwona mtu kumstiri ana fedheha, amefanya makosa, usimwaibishe, usimtangazie, usimfedhee, na Mungu atakustiri siku ya Kiyama. Hakuna atakayekujua aibu yako na makosa yako ila ni Mwenyezi Mungu peke yake. Waman yassara ala mu'sirin, na hivyo hivyo mwenye kumkunjulia mwenye hali nzito fi dunia, katika dunia, yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, Mungu atakusaidishia duniani na akhira. Wewe mtu ana uzito, ana deni ukamlipia mathalan, alikuwa mgonjwa ukamsaidia matibabu, basi Mwenyezi Mungu naye atakusaidishia duniani na akhira. Naye Mwenyezi Mungu mazito yako atayafanya sahali. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Hizi zote ni hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu yuko katika msaada na kumsaidia mja wake madamu yule mja amsaidia mwenzake. Wewe ukimsaidia mwenzako na Mungu atakusaidia. Wewe ukimfanya mwenzako wema na Mungu atakufanyia wema. Hal jazau lihsani illa lihsanu, ndio kwa kuwa umefanya wema na wewe Mwenyezi Mungu yuwakulipa wema. Wema wote ukiufanya ujue hupiti patupu wala haukosi, ila utalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mungu ashasema hal jazau lihsan illa lihsan, hakuwa kulipwa kwa wema hulipwa na wema. Kwa hivyo ndio utaona hata tukiwa na shida sisi ya mivua, watu waambia tutoe sadaka, tufunge, tulete istighfari, tulete tauba ili mivua ije. Hata jua na mwezi likishikwa, huambia tuswali, tuombe dua, tulete istighfari, tutoe sadaka, kwa sababu ule wema huwa wenye kusaidia. Ndio tunaona katika hadithi ya kusufu Mtume anasema fa idha raaitum dhalika fad'u Allah wakabbiru wasallu watasaddaqu. Katika hadithi iliyokuja katika Sahihain, ukiona jua limeshikwa, mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iteni, pigeni takbiri, swalini, toeni sadaka, ndiyo ile jua nalo litanduke na iwe limeshikwa kwa amani. Na wema, kuna wema wa kukopesha, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara. Mwenyezi Mungu asema kwa umemkopesha mtu, mtu amdai, na yule mwenye kumdai umemwona hali yake ni nzito, uambiwa umngojee, fanadhiratun ila maisara, kule kumngojea mpaka hali yake iwe pesi aweze kukulipa, muongezee muda. Si mambo ambayo kwamba tunafanya ya kilimwengu ya kukuandikiana ni agreement, Muda ukipita pesa zake zitaruka, mwandikiana agreement, akichelewa atalipa riba. La, Uislamu si hivyo, kwambia akiwa ule muda umeisha, fanadhiratun, una nafasi ya kumngojea, umngojee mpaka atakapopata sahali, na ukimngojea basi Mwenyezi Mungu naye atakulipa wema. Na wengine husamehe kabisa. Ni katika pia ile ile mwenye kumsailishia mtu ambaye kwamba hali yake nzito, man yassara ala musir, kumsailishia na kumngojea. Katika kumsailishia ni kumsamehe, katika kumsailishia ni kumpunguzia ile deni lake, wewe tayari umempunguzia. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna salafa yajri majra shatri sadaqati, kule kukopesha mtu yapita kama nusu ya sadaka. Kule ukimkopesha mtu kama ni nusu ya kutoa sadaka. Na kulikuwa na mtu katika Sahihi nasema na vitabu vingine vya hadithi, kulikuwa kuna mtu akikopesha watu, kana rajulun yudayinu nasa, alikuwa mtu akikopesha watu. Fakana yakulu lifatahu, akakiambia wale vijakazi wake, wafanyakazi watumwa wake, idha ataita musiran, ukienda kwa kumdai mtu ulimkopesha kibiashara, kimali, ukamwona hali yake ni nzito, fatajawaz anhu, usimlazimisheni, usimtumilieni nguvu, msameheni, msameheni, wateni, laalla Allaha ayatajawaza anna, tukimsamehe yeye ile deni lake lilomshinda, na Mungu na sisi atatusamehe. Qala falaqiya Allah, ule mtu akakaa akafa, akakutana na Mwenyezi Mungu. Alipoonekana akisema fatajawaza anhu, akifika na Mungu na yeye akamwambia, naye makosa yako tumekusamehe kama ulivyosamehe madeni yako unaoyadai kwa watu, na Mungu na yeye amemsamehe. Ndio Mtume akasema tena, man andhara mu'siran au wadaa anhu, mwenye kumngojea mwenye hali yake ni nzito, au akamwondolea deni, akampa muda, akamwongezea muda kumlipa, au akamsamehe, adallahu Allahu fi dhillihi, Mwenyezi Mungu atamfunika katika kivuli chake siku ya Kiyama. Rawahu Muslim, hadithi hiyo imepokewa na Imamu Muslim. Kwa hivyo kule kumngojea mtu unayemdai, Mwenyezi Mungu naye atakusaidishia mambo yako. Ukimsamehe Mwenyezi Mungu naye pia atakusamehe, kwa sababu kule kufanya wema Mwenyezi Mungu hukulipa. Ndio utaona kusoma Qur'ani kwa Udhrubi Falaq na kwa Udhrubi Nas, baada ya kuwa ni Qur'ani, na kila kulinda wewe na hasad na sihiri. Na ndio mtume itakulala ujifutafuta mwili wake mzima, ujivuzia vuzia, akasoma kula Allahu, kula Udhrubi Falaq, kula Udhrubi Nas, akafuta mwili wake mzima, na ikalinda sana Hasan na Hussein. Na ndio yule Sayyidul Hayy aloumwa katika hadithi ya Sahih Bukhari, bali masahaba akaenda akamsomea Qur'ani, akamtufia pale mahali alipoumwa, kama ni nyoka kama ni mge, akapoa hapo hapo. Na ilikuwa watu wameshindwa kumtibu kwa sababu ule wema ni dawa. Wasilatu rahimi tazidu fil umri, na kuunga kizazi hukuongezea umri. Ni kwamba man arada ayubsata fil umri wa yunsaa fi athari falyasu rahima, ukitaka umri wako uwe una umri mrefu na muda wako uongezewe, basi unga kizazi chako, unga watu wako, unga jamaa za babako na mamako. Na siku zote mambo mazuri huondoa mabaya, na Mungu ashatuambia innal hasanati yudhhibna sayiati, ukiwa na madhambi husamehewa, ukifanya mtu ubaya, ubaya mlipe kwa uzuri. Ndio Mwenyezi Mungu akasema idfa billati hi ahsan wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hi ahsan, haulingani ubaya na mzuri. Ubaya uondoe kwa uzuri, sio ubaya kwa ubaya. Mtu akufanya ubaya, wewe jaribu, jitahidi umlipe mazuri. Na ukisoma Qur'ani Mungu akuhifadhi, na Qur'ani itakushufaia, na Qur'ani ileta baraka. Ndio kama nunazilu min Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin, na tutateremsha kutoka na Qur'ani mapozo na rehma kwa umini. Kwa hivyo Qur'ani ni dawa, Qur'ani ni rahma. Hata mtu akasoma kwa sikia tu wewe, rahma yashuka. Wa idha quria alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun.
Ikisoma Qur'ani, sikilizeni kwa makini, pulukizeni kwa makini, Mungu atawarehemu. Na Qur'ani yatibu maradhi ya moyo, Qur'ani yatibu maradhi ya mwili, Qur'ani yatibu wasiwasi, Qur'ani yatibu dhiki, Qur'ani yatibu yaondosha ufukara, Qur'ani yaleta baraka. Kwa hivyo mema ukifanya, Mwenyezi Mungu hukulipa wema, na Mwenyezi Mungu hatendewi, hakopeshwi, wala Mungu hafanyiwi uzuri. Ukijifanyia uzuri wajifanyia mwenyewe, ukijifanyia wema wajifanyia mwenyewe, na wema hauozi. Albiru la yabla, ndio wema hauozi, wema hauishi, wema ndo wenye kubakia, walbaqiyatu salihatu. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufanya mazuri na wenye kutenda wema, na tukifanya mazuri na wema, basi na sisi mambo yetu yatakuwa mazuri. Wewe ukitaka mambo yako yawe mazuri, au unataka mambo yako yote yawe poa, na wewe kuwa poa, kufanya mambo mema, kufanya mambo mema na mambo yako pia utaona kwa lugha ya leo imekuwa poa kabisa. Mambo yatakuwa musmar, mambo yatakuwa safi, mambo yatakuwa clear, mambo yatakuwa mapesi, kwa sababu ya wewe mwenyewe umefanya wema na uzuri, na Mungu walipa wema. Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya wema. Mwenyezi Mungu uko karibu, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, na ruhuma ya Mungu iko karibu na wale wenye kufanya ruhuma. Kwa hivyo ufanye ruhuma mayatima, masikini, wajani, wagonjwa, wenye shida, na Mwenyezi Mungu naye atakutatulia mambo yako fi dunya wal akhirah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wal afu minkum.